Yeye mwenyewe yuko wapi? Mwambie mheshimiwa diwani anataka akukute site. Kama yeye tunampa kazi ya kusimamia, sisi tunataka wanafunzi waingie darasani, alafu yeye hayuko hapa, alafu kuna vitu vinaenda ndivyo sivyo, maana yake nini? Sasa hivi mtahatarisha maisha ya watoto kule. Mnataka kujenga matofali watoto wakiwa ndani.
Ama kwa hakika wahenga walisema ukiona mwenzako ananyolewa tia maji. Hiki ndicho kilichomkuta diwani wa kata ya Kunduchi jijini Dar es Salaam Michael Urio, ambaye amefanya ziara ya kushtukiza na kukagua maendeleo ya ujenzi wa madarasa katika shule zilizopo kwenye kata yake na kutoa maelekezo. Akizungumza na Mwananchi Digital mara baada ya kumaliza kutembelea katika shule hizo na kujionea maendeleo ya ujenzi, Urio anasema.
Kata ya Kunduchi tuna ujenzi shule 7, ikiwemo shule ya sekondari ya Kondo, lakini shule ya msingi Ununio, Mtakuja, Pius Msekwa, shule ya msingi Pwani. Kwa ujumla kote kuna hali kama hii ambayo mmeona ambayo inaendelea. Kuongeza madarasa, kurekebisha madawati, lakini pia kupeleka madawati mapya katika kila shule, na lengo ni kuhakikisha lengo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, anataka watoto wasome bila usumbufu, watoto wa Tanzania wasome. Kwa hiyo tunaamini kama hapa mmeona madarasa haya yakikamilika, tutakuwa tumeondoa changamoto ya wanafunzi wote wa kidato cha kwanza waliopangwa katika shule hii, watakuwa wamepata nafasi. Hivyo hivyo na Mtakuja watakuwa wamepata nafasi. Ukienda shule za msingi zote ambazo tunaongeza matundu ya vyoo, tunaongeza madarasa, lengo ni kuhakikisha changamoto haipo.
Diwani Urio amesema hadi sasa hakuna mwanafunzi aliyekaa nyumbani akisubiri ujenzi wa madarasa na hakuna anayekaa chini bila dawati.
Hatuna mwanafunzi anayesomea nje. Sehemu ambazo kumekuwa na upungufu tumeweka double session. Kuna wanafunzi wanasoma asubuhi mpaka mchana saa 6, wengine wanaingia mpaka saa 10, jambo ambalo limerahisisha, linatupa hata sisi nafasi wanafunzi wanaweza wakasoma. Kwa hiyo hakuna mwanafunzi aliyoko pending au aliyoko nyumbani anasubiria. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwa unyenyekevu nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuletea fedha za ujenzi wa shule zote hizi. Nishukuru serikali yangu, lakini pia nishukuru chachu ambayo imeendelea kutolewa na Mheshimiwa Rais, na nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kwa kata yetu ya Kunduchi, nikiwa hapa kama mwakilishi wa wananchi na kumsaidia Mheshimiwa wetu Rais, tahakikisha kazi zote hizi zinaendelea kufanyika vizuri ili wanafunzi waendelee kufurahia elimu bila malipo.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mtakuja Ana Nyome na mkuu wa shule ya sekondari ya Kondo Eva Pius Bamba, ambazo ujenzi wa madarasa unaendelea, wakaeleza.
Mpaka sasa tumepokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 284 na mpaka kukamilika kwa wanafunzi ambao wamepangwa kuripoti na kukamilika kwa ujenzi wa madarasa haya, hatutakuwa tena na changamoto ya vyumba vya madarasa pamoja na madawati. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa ujenzi wa vyumba hivi vya madarasa kwa sababu vitapunguza kwa asilimia kubwa mlundikano wa watoto darasani na hasa wa kidato cha kwanza.
Double session tunafanya kwa darasa la 3, la 5, la 6 na la 4. Lakini mpaka Jumatatu ya wiki hii, Jumatatu, hatutakuwa na double session kwa sababu vyumba vyote hivi tuna imani vitakuwa tayari vimeshafikiwa, yani vimeshakamilika.
Hiyo ndio darasa la 7 la mwaka kesho kutwa. Mwaka huu mmefanya vizuri. Mkifanya vizuri tena nakuja tunakunywa soda wote darasani wote kwa pamoja, sawa?
Hali ya kasi ya ufuatiliaji wa karibu wa ujenzi wa madarasa umeshika kasi katika jiji la Dar es Salaam kufuatia kauli ya Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliyoitoa siku za hivi karibuni, akiwataka wasaidizi wake kuhakikisha kuwa hakuna mtoto anayekaa chini bila dawati na wote wasome darasani. Peter Edson, Mwananchi Digital, Kunduchi.